Kufundisha nyakati katika wakati huu mwema ambapo tutaingia katika awamu ya mwisho kabisa ya unabii ama unabii wa Biblia, na leo tutaanza kujifunza kuhusu kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Na kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli inazungumzia kuhusu nyakati ambayo tunaishi, nyakati ambazo tuko. Ni vizuri sana kurudi katika Biblia, tuweze kurejea katika unabii wa Biblia ndio tuweze kujua mahali ambapo tumefika, na tungependa kwenda kwa upesi kwa sababu niliwaambia kwamba hatukai mahali hapa, tumekuja tu tunakaa sehemu za Kitale. Na kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli ni vitabu ambavyo tunastahili kujifunza kwa pamoja, na ili tuweze kuelewa nyakati ambayo tuko na muda ambao Mungu ameweza kutupatia. Ndugu yangu, uko tayari? Soma kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, inasemaje? Ufunuo 1:7, Biblia iko wapi? Inasema hivi, nafikiri hajaweza kufika pale. Inasema heri wasomao unabii wa kitabu hiki, yaani kitabu cha Ufunuo. Mungu anasema heri wanaosikia na wanaosoma. Kwa hivyo ni baraka kubwa sana kwa ule mtu mwenye atasoma na ule mwenye ataweza kusikia. Kwa hivyo umebarikiwa. Na mambo haya watu wengi wasome, kwa sababu wengi wanaogopa, labda wanasema hii ni shetani, labda ni namba gani, lakini hapana, iko kwa Biblia yako. Na ndio jana tuliweza kuambia kwamba mkuja na Biblia ndio tuweze kusoma na tuweze kuchunguza mambo haya ambayo tuweza kujifunza. Leo ninaingia kitabu cha Ufunuo 17 kwa Biblia. Kama uko na Biblia yako ndio utaweza kuandamana na picha hii ambayo tumechora hapa ama imeweza kuwekwa hapa, ni picha ambayo imeandamana na Biblia yako. Hebu soma ndugu yako kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza usikie Yohana akiwa katika kisima cha Patmo aliweza kuonyeshwa huyu mnyama, na huyu mnyama ni mnyama ambao sio kawaida, kwa sababu unaona huyu mwanamke ako juu ya mnyama, na huyu mnyama ametajwa katika Biblia, na mara nyingi watu wengi hawasomi mambo haya, lakini ni mambo ambayo katika Biblia ambayo inatuamsha na inatuonyesha mahali ambapo tuko. Soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza, inasemaje?
17 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kitabu ni cha Ufunuo, kitabu cha mwisho katika Biblia inasema, akaja mmoja wale malaika saba
Ehe. Inasemaje? Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vitasa saba, akanena nami akisema,
mwenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nikuoneshe hukumu ya yule kahaba
njoo huku nikuonyesha hukumu ya yule kahaba
mkuu aketie juu ya maji mengi,
mkuu aketie katika maji mengi. Endelea.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Kwanza wafalme wa nchi wamezini naye, nao wanaokaa katika nchi
nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa usherati wake.
wamelevya katika mvinyo wa usherati wake.
Akanichukua katika roho
Sasa Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndio huyu mwanamke sasa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majini ya makufuru
mwenye kujaa majina ya makufuru.
na mwenye vichwa saba
Alikuwa na vichwa saba, ukihesabu hizi vichwa, na pembe 10.
na pembe 10. Na mwanamke yule
Ati huyu mwanamke sasa
alikuwa amevikwa nguo ya zambarau, nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu.
alikuwa amefukwa nini? Ndio hizi nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, ako na dhahabu na ako na kile thamani na lulu.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake.
Si ndio hii kikombe, tutaongelea, endelea.
Na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
kilichojawa na machafuko
kilichojaa na machafuko na machafuko ya usherati wake.
ya usherati wake. Na katika kipaji cha uso wake
Sasa hapa katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, imeandikwa la siri,
ati jina la nini? Alikuwa na jina la siri, Babeli Mkuu.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba, mama wa makahaba, mama wa makahaba,
Ati nani? Ati anaitwa mama wa ni Biblia inaelezea.
makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo asanti. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaongea na manabii, na Mungu alipokuwa akiongea na manabii, Mungu alikuwa ananena hao. Soma kitabu cha Hosea 12:10. Mungu alikuwa anaongea kwa manabii kwa njia gani?
Hosea
Ndio sasa tuende kutafsiri kidogo kidogo ndio tuweze kuelewa.
12.
Hii ameleta mambo mengi duniani, huyu mnyama huyu. Na hii mnyama alikuwa, huyu mwanamke alikuwa juu ya mnyama mwekundu na alikuwa anatembea, akitaka kwenda, akitaka kuja hapa Mutua anatumia gari yake, hakuwa anatumia gari ya kawaida. Hebu soma pale usikie.
Nataka ndugu yangu soma pale nasemaje?
Hosea 12:10.
10 ndio.
Biblia inasema,
Mungu alikuwa anaongea kwa manabii kwa njia gani?
na tena nimetumia mifano,
Na tena ati Mungu ametumia mifano,
na tena nimenena nao na manabii,
ameongea kwa manabii,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii. Ati Mungu ametumia nini? Mifano.
Mifano, mifano.
Kwa hivyo hizi ni nini? Mifano. Sasa ngoja tutambue kwa Biblia. Kwanza tujue mnyama. Wangapi wangependa kujua mnyama kwa Biblia? Nyinyi wote najua mngependa. Sasa tuingie kwa Biblia. Danieli, mnyama ni nini? Tunaposikia mnyama kwa unabii ni nini? Soma kitabu cha Danieli 7:23 kwa upesi.
Danieli 7.
Ndio.
Nikimbia haraka haraka pale.
Tuende polepole ndio watu waweze kuelewa. Hii ufalme, hii ni ufalme, ni mnyama kwa unabii. Hebu acha Biblia tuelezee kuliko mimi niongee. Soma.
Danieli 7.
Hii huwezi pata mahali watu wanahubiri. Mahubiri ambayo yanahubiriwa katika siku hii, unasikia unaona ukiendesha gari, naona ukienda ng'ambo, naenda ukiinuliwa, hawezi rudi kwa mambo ya unabii. Hii ndio watu wanastahili kujifunza katika nyakati hizi. Na ndio corona haitaisha kwa sababu watu wajifunzi ujumbe wa wakati huu. Soma inasemaje?
Inasema, yaani wanyama ni nini maana?
Ndio. Wanyama nini katika unabii?
Danieli 7:17.
Danieli 7:17.
Biblia Takatifu inasema wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ndio. Wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne. Kwa hivyo mnyama kwa unabii ni nini? Kwa hivyo hii mnyama ni nini?
Ufalme,
Kwa hivyo ni ufalme.
ufalme.
Kwa hivyo hii mnyama ambao tumeweza kuona ni ufalme. Danieli aliweza kuonyeshwa wanyama wanne. Ukisoma Danieli 7, aliweza kuona mnyama huyu simba, akaona dogo, akaona chui na akaona mnyama wa kutisha, na ndio yule mwanamke alikuwa amekalia. Alikuwa na vichwa saba, alikuwa na pembe saba, na alikuwa mnyama. Huyu mnyama kwa nini mwekundu tunaongelea? Sasa rudi katika ile picha yetu ya mnyama huyu sasa, mwanamke huyu sasa. Hii ni mambo ambayo tutajifunza polepole. Rudi hiyo picha, rudi picha ya mwanamke kahaba. Ni sasa tuone tena mwanamke ni nini sasa. Usikie sasa mwanamke ni nini kwa unabii. Rudi pale usikie sasa. Mwanamke kwa unabii sio mwanamke kawaida. Mwanamke kwa unabii ni kanisa. Kuna wanawake wawili katika kitabu cha Ufunuo. Mwanamke mmoja Ufunuo 12, mwanamke wa pili Ufunuo 17. Sasa huyu mwanamke ni nini kwa unabii? Tupe maandiko.
Nimefika pale mwalimu.
Waefeso ngapi? 5.
Waefeso 5:25.
Tupe maneno.
Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Ndio. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda.
Kanisa.
Soma 32.
32 inasema siri
Inasemaje? Ndio. Siri hiyo,
ya kupenda mwanamke ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
siri hiyo ndiyo na kanisa. Kwa hivyo mwanamke hii ni kanisa. Kwa hivyo shika vitu viwili. Unapoona picha hii, hii ni ufalme na hii ni kanisa. Unaona sasa? Na hii kanisa inaitwa kahaba kwa sababu imeacha Kristo. Ni kama mume anapotoka kwa mke wake, anaitwa mezini. Tusomee andiko ndugu yangu, uko wapi?
Niko pale.
Usikie sasa. Kwa hivyo tumeweza kuona hii ni kanisa na hii ni mwanamke. Natajua hii kanisa ilikuwa imesemekana kwamba imejaa majina ya makufuru. Takuja kuona makufuru ni nini, lakini acha tutambue kwanza tuweze kuona sasa mwanamke, kanisa inapotoka kwa Kristo inaitwa kahaba. Ni kama tu mume atoka kwa mke wake anaitwa kahaba. Unasikia anaitwa mama wa makahaba, yaani yeye ni mama kwa sababu ameacha mafundisho ya Yesu. Tunapoacha Yesu na kuacha mafundisho ya Yesu na kufuata mafundisho nyingine, tunaitwa tumezini ama tumekuwa kahaba. Tusomee andiko kitabu cha Isaia, Ezekieli.
Mwalimu wangu ni Ezekiel.
Soma Ezekieli kwanza. Soma kwanza, nafikiri ni Ezekieli 50 na ngapi? 52:5. Yeremia 52.
Yeremia. Oh, 52.
Ndio.
Ya 52 mstari wake ni wa 6.
Soma.
Biblia inasema kimbieni, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Ndio. Kimbieni. Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
kila mtu.
Hapana, uko pale 54:5. Kitabu cha Yeremia.
54:5.
Nasema muumba wako ni mume wako.
55.
Ndio.
54:5.
Ndio.
54 kitabu cha Yeremia.
Sikia, ndio.
Kitabu cha Yeremia.
Yeremia 54:5.
Mwalimu wangu haifiki huko.
Yeremia 54:5 4.
54:5.
Ndio.
Kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Labda Isaya.
Nafikiri ni Isaia. Hebu enda Isaia 54:5.
Labda
Usikia kwamba tunapomwacha Kristo kama ndio Bwana wetu tunaitwa makahaba. Na sasa hii kanisa imewacha mafundisho ya Kristo. Takuja kuelezea imewacha mafundisho ya Kristo kwa njia gani.
inasema 54:5 hadi 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako, na Bwana wa majeshi na Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Kwa hivyo sisi ndio ndio ndilo jina lake. Kwa hivyo ndio
Maana Bwana amekuita kama mke.
mke. Kwa hivyo tunaona ya kwamba muumba wetu ndio sisi, kanisa ni bibi harusi, bwana harusi ni Yesu. Kwa hivyo kanisa inapoacha Kristo imetoka kwa mume wake. Ninasikia kwamba inaitwa mama wa makahaba, na tuko na mafungu nyingi ya kuonyesha mwanamke amefananishwa na kanisa. Andiko lingine, Wakorintho wa pili 11:2 inasema ya kwamba kanisa imefananishwa na mwanamke kwa unabii. Ndio tunaposema hii ni kanisa, hii ni kanisa na hii ni serikali. Hii ni ufalme wa kioo, hii ni mnyama ama ufalme wa nne ambao ilitawala dunia. Na hii ufalme inasemekana kwamba ni nyekundu. Kitu ya kwanza imemwaga damu. Ufalme huu wa Rumi ndio iliweza kuangamiza watu wengi sana, kumwaga damu. Hii ufalme ulikuwa unataka kuwa Yesu alipokuwa akitaka kuzaliwa. Ufalme huu imefanya dhambi nyingi katika ulimwengu huu wa leo. Na sasa kuna mwanamke hapa hapa juu, tabia tukichambua polepole tuone hii kikombe ambayo ameshika. Nikasema kikombe hii sio uji iko ama maziwa iko. Hii ndio inasema ya kwamba iko na mvinyo yake, ukikunywa unalewa, na sio kangara umekunywa ama busara. Ukikunywa mafundisho yenye iko hapa ambayo tutaelezea, unalewa kabisa, unapotesha compass. Na ndiposa unaposoma katika Biblia kikombe hicho ndio imejaa mambo ambayo ni makubwa, na tutakuja kuelezea polepole ndio uweze kuelewa. Sasa katika kikombe, hebu tuone kikombe, mtu akikunywa kwa kikombe anakuwa namna gani? Hebu ndugu yangu soma 50 na Yeremia 51 mstari wa 7. Hiyo kikombe ambayo alikuwa nayo kwa mkono, ambayo ndio alikuwa anatembesha. Akitaka kwenda mahali popote, alikuwa anatembea akinywesha ulimwengu wote. Soma pale, nasikia anasemaje?
Yeremia 51
Yeremia 51. Umefika pale?
51 mstari wake ni wa 7 inasema, 6 inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
7, 6. Ndio. Ndio. Kimbieni kutoka kati ya Babeli.
kila mtu ajiokoe nafsi yake.
Anzia 6.
Hapo hapo ndio niko.
Ndio.
Msikataliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana kumlipa malipo.
Msikataliwe mbali. Ndio. Ni wakati wa kizazi cha Bwana kulipa nini?
Malipo.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba kimbieni kutoka Babeli.
Inaendelea na kusema, Babeli umekuwa kikombe
Na alikuwa na kikombe, ndio. Babeli imekuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, ati kilicholevya nini?
cha dhahabu mikononi mwake, kilicholevya dunia yote, dunia yote na mataifa.
Kwa hiyo alikuwa na kikombe mikononi mwake. Kwa hivyo hebu rudi weka hiyo picha. Na naomba weke hiyo picha ya mwanamke kahaba. Urudi katika hiyo picha uweze kuona. Sasa katika hii kikombe ndio ilikuwa imejaa mvinyo na usharati wake. Hii mapambo ambayo amevaa, mapambo ya dhahabu, mapambo ambayo ni mazuri, amevaa mapambo ambayo sio kanisa, ni kanisa tajiri sana. Kwa sababu tumeona ya kwamba mwanamke ni kanisa, huyu ni ufalme. Na hii mwanamke ili aweze kanisa ili iweze kwenda lazima ishikane na serikali. Tunasikia kwamba ukiona kanisa imeshikana na serikali kwa mambo yoyote, unajua kwamba imeacha mafundisho ya Kristo. Kanisa inastahili kuwa peke yake, na hakuna wakati kanisa na serikali ilikaa katika meza moja, hakuna. Lakini katika nyakati hii tunaona ya kwamba saa hizi kanisa imekuwa ni mahali ambapo hata siasa inafanyika ndani, hata wanasiasa wanakaribishwa ndani kwa madhabahu. Hakuna wakati ambapo walihusika. Ni kama, hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili 6:11, 14. Hakuna wakati ambapo kanisa iliruhusu wanasiasa ama kupokea michango ya kujenga kanisa, ya kufanya miradi. Ukiona kanisa imefika pahali hiyo, basi imemwacha Kristo, kwa sababu kanisa ilikuwa ni peke yake. Na tunasikia kanisa ndio ilikuwa inaonya wafalme. Angalia kama kina Herode, angalia kama Yohana Mbatizaji aliuawa kwa sababu alikemea serikali. Hebu soma hiyo andiko. Uko pale Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili.
Nasemaje? Hakuna wakati ambapo angekaa kwa meza moja.
Ndio unakuta sasa hii mwanamke kahaba wamekaa chini, anatembea juu ya ufalme akifanya ziara zake. Akitaka kuingia Kenya anatumia serikali. Soma.
Inasema msifungwe
Ndio. Ndio.
nira na mtu.
Msifungwe nira pamoja. Ndio, soma.
Naona imekuwa giza.
Imekuwa giza kidogo.
Msifungwe na nira pamoja na asiyeamini kwa jinsi hiyo sawa sawa.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini. Kwa jinsi hiyo. Ndio.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana pana urafiki kati ya nini?
Ya haki na uasi.
Endelea.
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Hebu weka picha ya mwanamke kahaba. Nafikiri kwa nini mnatoa? Ama mnaogopa?
Inaendelea na kusema.
Ndio.
Inaendelea na kusema.
Ndio.
Inaendelea na kusema.
Ndio.
Tena pana uangalifu gani kati ya Kristo na
Tena na Biheri. Kwa hivyo tunaona kwamba hakuna wakati ambapo kanisa ingekaa pamoja na serikali.
Bilaheri?
Niliona sasa hii kanisa ikitaka kuingia katika sehemu yote katika dunia inatumia falme hii. Kwanza wanakuja kama serikali inaingia, hao wanaongoza. Na hii kikombe ni mafundisho ya uongo iko ndani ya kikombe, sio uji. Tunasikia kwamba wafalme ambao wanakaa katika dunia wamezini, raia wamelewa. Angalia saizi kama ubatizo. Ubatizo wa leo unakuta watu wamegawanyika sehemu tofauti tofauti. Na mtu wa kwanza kuleta ubatizo wa uongo kwenye kikombe, jana tulisema ya kwamba hebu ndugu zangu, hebu weka hiyo ubatizo uone jinsi ubatizo inafanywa, utashangaa sana. Hebu kwanza weka hiyo ya ubatizo uone, waone kidogo. Ingaje sijui kama sauti imerudi, fundi wa mitambo amefika. Nafikiri sauti imeweza kukuja kidogo. Weka hiyo video ya ubatizo. Andika tu ubatizo uweze kuona jinsi watu wanapatizwa na jinsi ubatizo imeharibiwa. Ngoja uone jinsi watu wanapatizwa. Na hii ndio imekuja ikaelewesha watu wakakuja kwa ile kikombe. Na kuna mambo ambayo ile kikombe ambayo hata nyinyi mnapenda, lakini nitawaelezea tu. Umeendaje, imekuwaje? Hiyo picha kidogo ya ubatizo inakataa ama nini? Andika tu jina ubatizo na utaweza kupata. Italeta je ubatizo wa kweli. Nafikiri italete, mtaweza kuona ubatizo ambao unaendelea katika ulimwengu huu na ndio iko katika hii kikombe, na unakuta kwamba watu wamegawanyika. Kuna watu sasa wanaruka bendera, kuna watu wananyunyiziwa maji kwa kichwa, kuna watu wamechimba mashimo, kuna wengine wanaruka kwa miti, kuna wengine wanakunywa supu, kuna wengine wanasalimiana, kuna wengine wanaekelewa Biblia kwa kichwa. Hiyo yote ni mchafuko. Sasa ubatizo wa kweli ni gani? Na ndio iliweza kuingia. Kwanza weka hii ya kichwa. Anza na hiyo uweze kuona. Sijui kama sauti ilirudi. Haya, sijui kama Yohana huyu ndio alianzisha ubatizo wa kweli na alikuwa anabatiza watu Yordani. Na watu wengi walikuwa wanamwendea akiwabatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na hata Yesu akaenda huko na akapatizwa, yeye alikuwa mwanzilishi. Watu walikuwa wanaenda wanapatizwa, watu watosha ushuru, watu ambao watu tofauti tofauti wakipokea ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na Yesu akasema, enendeni ulimwengu wote mkawabatize katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu pia alipatiana watu waende wabatizwe katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa angalia sasa venye imeharibiwa. Sasa katika ile picha ambayo tuliona, kanisa inapoacha Kristo inaitwa kwamba ni kahaba. Hebu soma sasa, weka sasa ubatizo ikiharibiwa. Na tauliza ilitoka wapi? Sasa wekea ile huyu ni Yohana Mbatizaji anabatiza watu. Kama sauti hakuna haina shida, taelezea tu. Labda sauti ikikuja itakuwa ni sawa. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Aliwacha kanisa ya baba yake akaenda nyikani. Kulikuwa na corruption ndani ya kanisa. Walikuwa wanauza na kununua. Yohana hangeweza kufundisha kwa kanisa. Ndio akaenda nyikani akawacha tempo ambayo ilijengwa miaka 46. Akaenda kwa huko akahubiri, aliye na nguo mbili ampatie mwenye hana. Aliye na chakula ampatie mwenye hana. Kama umechukua kitu ya mtu mrudishie mara nne. Yeye ndio alihubiria Zakayo. Na yeye ndio alianzisha ubatizo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 3, yeye ndio alianzisha. Na wahubiri saa hii wawezekana. Nitakuja kuwekea wahubiri wa leo venye wanakaa. Huyo alikuwa anavaa nguo moja na alikuwa anafundisha ujumbe na anasemekana yeye ndio mkuu. Hakuweza alienda huko nyikani na akaishi mahali ambapo. Sasa rudi sasa uone venye ubatizo imeharibiwa. Ndugu yangu rudi sasa uone. Sasa ubatizo kwenda kuharibiwa, weka kwanza hiyo ya bakuli. Uone venye watu walikuja wahubiri wajanja wakuja sasa. Kijana anaweka kwa maji kwa kichwa. Kijana umekubali? Weka tena. Bado. Ingisha kwa maji. Ili ubatizo kweli nyinyi mkiona.
Angalia, anaiko tena. Kijana, umetosheka? Kijana anasema hapana, nimekunywa maji sana. Weka tena. Haya, anasema hapana, mimi sikubali mambo. Nimekunywa maji unaniweka huko namna gani? Hapo sasa umekuja karibu ubatizo. Hebu weka ingine sasa, uone ingine sasa. Musa anaingia kwa drum. Anaingia mara tatu alafu anakunywisha watu maji. Hebu weka picha kwanza. Hii ni ya moto, watu wanaruka moto. Hii ni njia tu moja kuharibu ubatizo. Ubatizo wa kweli tutakuja kufunza kwa Biblia. Sasa huyu mzee anaingia kwa drum. Ni pastor. Anaitwa Blinks. Enda Google kwa simu yako. Anaingia mara tatu. Ameingia tena. Ni drum. Na unaona venye alikuwa ameenda kubatizo. Huyu anaingia kwa drum. Sasa anasema katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ameshabatizwa kwa sababu ameingia mara ngapi? Mara tatu kwa drum. Sasa hii maji ndio washiriki watakunywa. Tuliambia kwamba tusiwe kondoo, na hii ndio imepotosha dunia, na hii ndio tunaona kwamba Roho wa Mungu anazidi kuondoka duniani mpaka hata inafika kanisa inafungwa. Hatari kubwa. Ngoja uone hawa jamaa, ngoja sasa uone wakikunywisha watu hii maji yenye ameingia.
Wachungaji.
Mimi siwezi kunywa. Hawa watu wako sawa. Ngoja uone mama amesoma, ameenda university. Ana hii maji yenye mtu ameingia ndio anakunywa. Ataletewa kikombe, ngoja utaona. Ataletewa kikombe na sasa watu waanze kukunywa hiyo maji. Yaani watu wanakunywa hiyo maji. Ngoja uone sasa. Tuonyesha maajabu. Ngoja uone sasa. Ndizo vikombe, hizo ni vikombe. Sio kikombe itakuja Kenya. Na hata hapa inaweza ingia. Angalia watu wanakunywa. Huyu ameanza. Maji yenye pasta ameingia ndani. Acha wapatie mwingine. Wewe umekunywa ndio. Mama amka. Wanaona tu nao akikunywa akizunguka akikunywa na anasema ukikunywa umebatizwa. Kuna mwingine anapigia watu supu. Ngoja tutawekea tu mtaona. Sasa huyu angalia sasa huyo mama ameamka anaenda kubatizwa. Maji yenye pasta ameingia ndio amekunywa. Unaona anakunywa? Anakunywa hiyo maji. Angalia. Na ndio kusoma katika kitabu cha Yeremia ndugu yangu. Hebu soma kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 6.
Ndio.
Hawa jamaa ndio wanapotosha watu na kuenda mikato.
Imefika.
Mungu anasema imani moja, ubatizo moja, Bwana moja. Ndio hiyo sasa angalia.
Inasema Yeremia 50 inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndio. Mstari wa 6. Ndio. Watu wangu. Hawa watu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza, wamewapoteza.
Hawa wachungaji wao. Ati wachungaji wao wamefanya nini? Hawa ndio wanapotosha watu. Na watu siku hizi hawapendi kusoma Biblia. Mtu anaenda kanisani, anabeba simu, anabeba kitambaa, anabeba sadaka, lakini anaacha simu. Unaenda kusoma na hii ndio Biblia inatuongoza. Sasa weka hii ingine sasa ya kunyunyuzia watoto wadogo. Watoto wadogo kwanza wabatizwe. Kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, hiyo ulianguka katika mikono mibaya. Watoto hawa ni moto sasa, hawa ni Wakorino. Kuna moto unapita katikati ya moto. Mbio, sio mchezo. Angalia. Ninakuchoma. Nasemekana atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Sasa hao jamaa wanapitia mbio mbio mbio. Yaani ukipitia hapo umebatizwa. Angalia, wanaimba kama ingekuwa na sauti, sijui ndugu yangu wa mitambo, sijui ni kwa nini sauti itokei. Wangesikia venye wanaimba, angalia, Musa anakimbia na itakuja. Hii ni kwa sababu hii ni mchafuko ambao ndio Mungu anasema watu wa Mungu watoke Babeli sasa. Yaani wajiandae kutoka Babeli na ili watoke katika mafundisho haya ni ya uongo. Tumeona Yohana ndo alianzisha na hakuna ubatizo mbili, ubatizo ni moja. Na unakapata ya moja basi utakuwa unaitwa mama. Angalia mzee anapitia mbio kwa moto. Hii ni hatari kubwa. Na hii ndio watu wanaingia na ni watu wengi tu wanakiimba. Ni kama sauti imepotea. Kama sauti ingekuwa ndio ungeweza kuona venye wanaimba na venye wanapita na venye watu wanaingia. Na ndio kisoma katika maandiko pia Yohana alisema, hebu soma kitabu cha ndugu yangu uko pale. Sijui kama sauti weka hii ya watoto wadogo. Weka hii ya watoto uone watoto hawapatizwi, na kama umepatizwa walikufanyia makosa ukiwa mdogo. Mtu anapatizwa akiwa mtu mzima. Mtu mwenye aaminie na apatizwe. Mtoto mdogo ako chini ya mzazi wake. Lakini ufalme huo walikuwa na harakati zao. Unaona hawa ni bakuli. Unanyunyuzia maji kama mboga. Hii ni kuharibu ubatizo wa kweli. Haiko kwa Biblia hivyo. Na tukiingia mbinguni, hebu fikiria tuingie mbinguni, wewe umenyunyuziwa maji, wewe umeruka bendera, wewe umeruka moto, tukienda